Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Vijana, watoto wadogo kabisa, hawajafikia umri wa kujitambua kwamba ni watu wazima sasa, wameingia katika uraibu, na uraibu huu unapewa nguvu kwa sababu una maslahi na watu. Leo vijana wadogo wanavuta bangi, vijana wadogo wanakula mirungi, wamekuwa ni walevi, wanawake kwa wanaume. Baraza za mirungi zimekuwa nyingi, watu wanakesha kwenye mirungi na bangi. Skanka imekuwa nyingi mtaani, tutarajie vichaa wengi tu baada ya muda mfupi. Allah tuhifadhi. Mirungi imekuwa mingi, watu wanakesha mpaka saa 7 saa 8 za usiku, wako katika vijiwe vya mirungi, wamewacha wake zao au wake wamewacha waume zao, wamekaa barazani wanakula mirungi. Bali imekuwa dhahiri shahiri. Leo utasikia watu wamekwenda kwenye kijamvi mahali fulani, hapo ni mirungi, bangi, ulevi wa pombe. Hili ni shambulio kubwa sana kwa umma wa Kiislamu na kwa vijana wa Kiislamu. Sikwambii unga, na ni vitu twavijua, wanaofanya biashara hizo twawajua, sisi tunaishi nao mitaani, kwamba yule pale biashara yake auza mirungi, awe kwa siri au kwa dhahiri, lakini tunalindana, hatuangalii maslahi ya watoto wetu. Vijana wanaharibika, alafu tukae barazani tuanze kusema kwamba fulani bwana afuta bangi bwana, mtoto mdogo kabisa, si wewe wamuuzia. Fulani yala unga bwana, teja, si wewe wauza. Huyu teja kama hakupata mahali pa kununua unga, atapata wapi unga? Kama wewe hukuleta mirungi, yeye ataipata wapi? Lakini mnawaharibu watoto wa Kiislamu kwa tamaa zenu za kilimwengu. Hebu liangalieni jambo hili, litawagharimu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Uharibifu umekuwa ni mkubwa. Wachilia mbali haya mambo mengine yalikuja, ni mambo yanasapotiwa kimataifa na watu wana agenda zao, agenda za kueneza ushoga katika miji, na wanaoharibika ni watoto wa kiume, na pia katika hao wamo vijana wa Kiislamu wengi tu, twaishi nao, twawajua. Badala ya kuchukua jukumu letu sisi kama wazazi, kama viongozi, kuyakemea mambo haya, sisi tukakaa kwenye baraza tukiwasema tu, hakuna mchango wowote wa kuweza kuyakemea mambo haya. Hatujengi, twabomoa. Leo ni mtoto wa mwenzako, kesho mtoto wako, mtoto wa ndugu yako. Hebu fikiria jambo kama hili, mtoto wako amekuwa teja au mtoto wako amekuwa shoga, wapigana na nani? Waliyadhu billah. Si wewe washabikia? Si wewe ulikuwa ukisema katika vijiwe ukiwasema wenzako? Sasa leo jambo limerudi kwako. Na ndivyo mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa watu hapa hapa duniani.